Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo.
Story kubwa sasa hivi tunaisikia kwenye mitandao ya kijamii inahusisha sakata ama vuguvugu ama wingu jeusi la Kibu Denis kwenye klabu ya Simba. Mwanzo tuliambiwa ni visa, lakini kuna taarifa zimeanza kutokea zikionyesha kwamba Kibu Denis anashurutisha uongozi wa klabu ya Simba umruhusu aende kwenye klabu ya nchini Norway ambayo imeweka ofa kwenye klabu ya Simba. Ndio maana kuna kamgomo fulani hapa, mara aendi kambini, mara hivi, kwa sababu wataalamu wa mambo wanasema haiwezekani Kibu Denis na klabu ya Simba kushindwa kumpatia visa kwenda Misri. Jina lako nani, alafu wewe unalisemea nini hili jambo, hata kama sio Simba, hata kama sio Yanga? Karibu.
Mimi jina langu naitwa Habibu Zuberi Isa, mkereketo wa Simba Sports Club.
Aya, kesi imeenda kwenyewe.
Unajua swala kulizungumzia swala la Denis Kibu D. Yule kwanza aliingia na Simba Sports Club katika mjadala wa kusaini Simba. Wewe mwandishi wa habari si upo ataka nukuu hizo maneno si uliyasikia? Sasa kama ili swala lipo la yeye anatakiwa moja kwa moja sikae kuzungumzia kwa vyombo vya habari au kukaa kupiga kelele kwenye daladala. Inatakiwa wafuate viongozi wa Simba, kama kuna moja mbili tatu atakaa nao chini watalimaliza hili swala. Sasa utakiwa hili swala nalizungumza kama si Wazalamu, tuna ngoma yetu moja, ndugu zangu Wazalamu. Wanaweza kuwa na kigoma chao kimoja cha kupita mitaani kujulisha kama kwa kina Kisugu pale leo kuna ngoma unaitwa nini, mdundiko. Sasa maneno anayozungumza yule mtoto ni maneno kama kupiga mdundiko mitaani. Yeye kama ni mchezaji mpira moja kwa moja fuata uongozi wako ndio unajua ile swala kulizungumzia. Simba hawana kinyongo cha kumhusu mchezaji kumwacha kwenda klabu nyingine, utafika nao chini unakupisha tunaenda. Hiyo ndo kanuni za Simba Sports Club. Hawakuzuia hata siku moja.
Kwa hiyo Kibu Denis unafikiri hajafuata hizo procedure? Yaani hajafuata hizo
Onekana hizo hakuzifuatia utaratibu huo, ana kelele tu za mitaani. Sasa kama mtu alimba kisingeli.
Kwa hiyo maana yake kama Kimarekani na mama watoto na kula maisha, lakini hana mpango wa kuja Simba kambini, kocha hajamuona, karibia pre-season inaisha, Simba itarudi tarehe 3 hapa. Huyu Kibu Denis, wewe unafikiri labda uongozi ungefanya maamuzi gani?
Naomba nikuulize kitu kimoja mwandishi wa habari. Ukati yule Kibu Denis anakwenda Marekani, waandishi wa habari wote si mnajua?
Rebecca.
Na uongozi wa Simba si mwenyewe alienda kuaga kama natoka kwa ajili ya nini, mapumziko.
Rebecca.
Sasa kwa nini alivyorudi asikae na uongozi wa Simba?
Kwa tatizo liko wapi hapa? Kwa Kibu mwenyewe, si ndio?
Sasa unavyotakiwa sarudi kwenye uongozi wa Simba akae nao, kama kuna timu fulani nilipenda, maamuzi yake wakae mezani na Simba watamalizana nao.
Sasa hapa katika dodoso dodoso ni kwamba ashaingia mkataba na Simba juzi tu, hajaanza kutumikia hata mwezi mmoja.
Sasa ndio kama Sasa ndio kama nakwambia
miaka miwili unambana. Simba wanachotaka wewe bwana haina shida. Shida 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 shida. Usajili wake una shida. Wewe unamuona akienda Yanga huyu au mnahofu hiyo kwa Simba?
Sasa mbona maneno yako ueleweki wewe mwandishi wa habari? Maana unasema anakwenda nchi fulani, mara anakuja huku.
Nakwambia kila tetesi unaisikia kuhusu Kibu Denis.
Sasa kaa katika hoja moja, kaa katika hoja moja
zote nazimaliza, hoja zinamaliza. Tetesi za kwanza anakwenda Norway, lakini tetesi za pili mpaka picha imeanza kutengenezwa akiwa na jezi ya Yanga, inasemekana pia Yanga wanamtaka.
Unajua kuna vitu mwandishi wa habari unavyokaa unavyowauliza watu wa Simba, ukae kwa kichwa chako kitingishike na kikae kwenye mifano iliyokuwa hai. Twende na mada kwanza ujulikane, ulizungumza ulisema Norway. Sasa mara unakuja unasema Jangwani, sikuelewi. Sasa mimi nizungumzie sifa ya Jangwani
kila hoja na kuhadisia. Mimi nimekwambia mitandaoni kuna story ya Kibu Denis kuigomea Simba, ipo haipo?
Hilo swali sija kulisikia.
Story ya pili, Kibu inasemekana kapata timu Norway, ipo haipo?
Nakusikia wewe unavyohadisia.
Na uzuri nakusikia mimi ndo nakwambia, na ile la tatu nakwambia tena mimi usipinge. Kuna story pia kwamba Kibu kuna uwezekano watu wa Yanga pia wanamnyemelea. Hujai kuisikia inakwambia mimi.
Kama watu wa Yanga wanamtaka waje wamalizane na Simba.
Waje?
Wamalizane na Simba.
Na kwa kuangalia klabu yako ya Simba mpaka sasa, kocha mpya Fadlu Davids na timu yenu, endapo akipungua Kibu Denis, kuna pengo lolote kwa msimu huu?
Ndugu yangu, ujue Simba sisi kuwa na wachezaji sio wa kwanza. Sisi tulishawahi kucheza miaka ya nyuma. Yanga wenyewe kuja kuomba wachezaji watatu katika timu za kimataifa kucheza na Simba waliwagea. Sasa kuchukua mchezaji kwenda kule Yanga ni swala la kawaida, na Simba atachukua mchezaji mwingine atamweka pale. Si swala dogo.
Swala dogo kwa Simba.
Swala dogo sana. Unajua siku zote nyumba ukitaka kujenga lazima uanze na msingi. Uweze kupiga bati kati msingi huko chini hakuna.
Sawa sawa. Kwa hiyo nyinyi sasa hivi mnataka mpige msingi vizuri, amwangaiki na bati, si ndio?
Na sawa sawa, uweze kupiga bati msimu wa mvua hata siku moja, utateleza tu.
Msimu wa mvua utapigi bati.
Utapigaje bati? Panda juu kama utaweza.
Autoboy. Jana amempasua mtu wale tatu. Mechi hatujaiona sisi, ni mechi ya ndani, lakini matokeo goli 3, Au anapiga goli 2, Okejepha anapiga goli 1. Taarifa hizi kwako kama mwana Simba zinakupa picha namna gani kuelekea tarehe 3 tamasha lenu la Simba Day?
Yale kama ni jamii moja ya mazoezi, sababu Simba wanaenda kule kwa ajili ya mazoezi. Unaelewa bwana? Kama na kwenye mitandao ulipata mechi zile hazikuonyeshwa kwa ajili ya mazoezi. Tuombe wewe siku ya Simba Day ndio unakuja kuwaona Simba wana kitu gani ulichokuwa nacho. Hata sasa hivi mwenyewe unakuwa unazungumzia kimaneno. Lakini
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.